Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Viongozi kutoka Muungano wa Maendeleo Kusini mwa Afrika wataka vikwazo vya kiuchumi kuondolewa dhidi ya Zimbabwe. Tuna mapya. Baadaye tunaangazia njia tofauti za kuleta utoshelezi wa chakula barani Afrika, ikiwemo kula wadudu kama njia mojawapo. Kisha tunaelekea kaskazini mwa Kenya kujua jinsi jamii zinavyochuma hela kutokana na kuandaa tamasha za kitamaduni. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo. Sadakta, hiki ni kipindi kinachoangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mie ni Lynace Mwashighadi. Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC imezitaka Marekani na nchi za Umoja wa Ulaya kuondoa mara moja vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Zimbabwe. Kupitia mkutano mkuu wa siku mbili uliofanyika Tanzania, nchi wanachama 16 zimetaka kuondolewa kwa vikwazo hivyo vinavyotajwa kurudisha nyuma maendeleo nchini Zimbabwe. Marekani iliweka vikwazo kwa Zimbabwe na kufikia 141 kwa rais wa zamani Robert Mugabe na rais wa sasa ambaye kwa wakati huo alikuwa makamu wake Rais Emmerson Mnangagwa mwaka 2002, ikitaja ukiukaji wa haki za kibinadamu na kudhoofika kwa demokrasia. Nchi hiyo kwa sasa inakumbana na changamoto za mfumuko mkubwa wa bei ya bidhaa ikiwa ni imefikia asilimia 176 iliyopelekea maandamano mwezi Juni. Juma lililopita kulikuwa na maandamano kutokana na bei kubwa ya mafuta iliyopelekea mgogoro baina ya polisi na wananchi na kupelekea vifo vya watu 12. Awali nimezungumza naye Brian Changu ambaye ni mwanzilishi mwenza wa Diplomacy for Youth Development Organization ambaye pia amekuwa akifuatilia kwa ukaribu mkutano huo wa SADC, na nilianza kwa kumuuliza iwapo kuondolewa kwa vikwazo nchini Zimbabwe kutaleta au kutaimarisha uchumi wake, na haya ndio yaliyokuwa na ya kusema.
Nakubaliana na viongozi wa nchi za SADC ni kutokana na mabadiliko au mageuzi katika nyanja za kiuchumi na pia kisiasa. Utakumbuka Zimbabwe ilifanya uchaguzi wake na tutakumbuka kuwa pia jumuiya ya kimataifa iliruhusiwa kushiriki katika uchaguzi huo. Na pia kutokana na vikwazo hivyo vimeendelea kudodoresha uchumi wa Zimbabwe. Kwa hiyo kutolewa kwa vikwazo hivyo vitainua na kuleta msukumo katika biashara na ushiriki wa nyanja mbalimbali katika uchumi na pia hata kisiasa.
Hadi kufikia sasa Zimbabwe bado inajaribu kuimarisha uchumi wake. Uchumi wake upo chini, umeterereka kiasi cha kwamba ulivutia maandamano wiki jana. Hali hii kweli itaweza kuondolewa kwa vikwazo hivi vitaimarisha uchumi kweli?
Katika muda huu Zimbabwe iko kwenye mpito na mageuzi haya ni sio ya kutokea ndani ya usiku mmoja, ni mageuzi ambayo yanachukua muda mrefu. Kwa hiyo watuwe wavumilivu kwa sababu haya mageuzi ni sio ya muda kwa papo hapo. Ni mageuzi ambayo yatachukua muda mrefu ili kuweza kujipanga upya ili kuleta maendeleo katika nyanja ya uchumi na pia hata kisiasa.
Hadi kufikia sasa nchi wanachama Muungano wa Maendeleo wa SADC bado hawajaweza kufanya biashara kwa ukamilifu. Yaani biashara bado inatatizwa na masuala ya kodi. Kodi hizi zinarudisha nyuma, labda nini hasa kiangaziwe ili biashara baina ya wanachama iweze kuimarika?
Kumekuwa kuna juhudi za wanachama wa SADC kujaribu kupunguza vikwazo hasa hivyo vya kodi, na hii italeta msukumo wa biashara kati ya wanachama wote wa SADC na italeta pia, itachangia katika pato la taifa na pia na pato la jumuiya ya nchi za Afrika za Kusini. Kwa hiyo wanachama wanatakiwa kufuta kabisa kodi, kukubaliana na kufikia maamuzi ya kufuta kodi ambazo zitaongeza msukumo wa biashara baina ya wanachama.
Kwa sasa tupe macho taarifa za biashara zilizogonga vichwa ndani na barani Afrika pamoja na kimataifa. Angola wiki hii inaandaa mkutano wa pili unaojumuisha mataifa manne ili kuweza kusuluhisha mgogoro baina ya Uganda na Rwanda. Waziri wa Rwanda anayeshughulikia masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki amethibitisha kwamba mkutano huo wa maelewano umependekezwa ili kuweza kufufua na kuimarisha uchumi za mataifa hayo mawili. Muungano wa upinzani nchini Sudan na jeshi linaloliongoza taifa hilo hatimaye umetia saini mpango wa kugawa madaraka. Mpango huo unajiri baada ya mazungumzo marefu kufuatia kupinduliwa madarakani kwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Omar al-Bashir. Mpango huo sasa unatoa nafasi ya uwepo wa serikali inayoongozwa na raia. Tanzania imetangaza mpango wa kuanza kuwapiga mnada mamba na viboko ili kupunguza mgogoro kati ya binadamu na wanyamapori. Waziri wa Mali Asili na Utalii nchini Tanzania, Daktari Hamisi Kiwangawala kwa mradhi, amesema nchi hiyo itauza hadi 10% ya mamba na kunadi idadi ya kutosha viboko. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye jinsi jamii moja kaskazini mwa Kenya walivyogeuza tamasha za kitamaduni kuwa biashara. Haya, mwili haujengwi kwa mbao, bali kwa chakula, na utamu wa chakula hutofautiana kulingana na mapishi. Sasa kama bara Afrika bado tunakumbwa na utoshelezi wa kutosha wa chakula, japo Afrika ina uwezo mkubwa wa kuimarisha kilimo ikiwa na 60% ya mashamba yanayoweza kulimika, zaidi ya watu milioni 256 wanaotapia mlo. Hii ni kulingana na shirika la chakula la kilimo FAO. Huku mchakato wa kuleta utoshelezi wa chakula Afrika ukiendelea, wadudu walio na protini nyingi wanaonekana kuwa njia mbadala ya kumaliza utapia mlo pamoja na njaa. Aidha, kwa sasa zaidi ya watu bilioni 2, hii ikiwa zaidi ya robo tatu ya watu duniani kote hula wadudu, hii ikiwa ni kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Kimataifa kuhusu chakula. Aidha, bara Afrika pekee ina zaidi ya aina 1900 za wadudu ambao hulika. Je, bara Afrika linaweza vipi kufikia utoshelezi wa chakula? Wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wanatupa njuga zao kuhusu swala hili.
Usalama wa chakula ulimwenguni unaweza ukaboreshwa kwa kuleta teknolojia kusaidia katika changamoto ambazo zinapunguza usalama wa chakula katika nchi nyingi ulimwenguni. Teknolojia ikitiliwa maanani vizuri katika kusaidia usalama wa chakula, unaweza ukaimarisha sekta hii ya usalama wa chakula.
Kuna baadhi ya vitu kadhaa tunaweza fanya, mojawapo ikiwa ni uharibifu wa chakula, kwa sababu ukiangalia ulimwengu mzima 30 to 50% ya chakula huharibiwa ama hutupwa, kwa sababu watu hawajui kuweka vizuri chakula ama hawana zile vifaa zinazohitajika kuweka chakula.
Kwa sasa naungana naye Evans Rabonga ambaye ni meneja wa kitengo cha uchumi na kilimo katika bima ya APA atujuze mengi kuhusiana na swala hili. Karibu katika Mitikasi Leo. Bara Afrika tunaonekana tunalima lakini chakula hakitoshi. Shida iko wapi?
Chakula bara la Afrika hakitoshi kwa sababu tuna changamoto mengi, hasa changamoto la mabadiliko ya hali ya anga. Wakulima wanalima lakini hawako na hakika kama mazao yao yatakuwa na wavune. Kwa hivyo nakubaliana nao kwamba ni wakati wa kuangalia wadudu kama chakula.
Tunaweza vipi kuimarisha sasa hawa wadudu ili wawe kama chanzo chengine cha chakula? Maanake sisi ama kama Kenya sioni wadudu wakiliwa vile, wanaliwa kwa jamii tofauti. Uganda vile vile wao wameweza kuimarisha swala zima la wadudu, na Tanzania. Bara Afrika kwa ujumla liangazie vipi sekta hii ya wadudu?
Najua watu wengi hawaangalii ama hawatazami wadudu kama chakula, lakini inabidi tutumie mbinu tofauti ili watu wazoe kuyakula. Kwa mfano, tunaweza yachanganyisha kwa chakula zingine, kama unga ndani ya mchele ili iweze kumezeka kwa lugha sanifu. Yep.
Kuna njia kando na wadudu, kuna njia zingine ambazo tunaweza leta utoshelezi wa chakula ama kuhakikisha kwamba mazao wakulima wanalima lakini wanahifadhi hayo mazao.
Inabidi sasa wakulima wazingatie kilimo ya kisasa. Kwa mfano, inabidi wakulima watumie unyunyizi maji, kwa kimombo tunaita irrigation. Kwa sababu mvua haitoshi. Inabidi tena wakulima watumie mbinu zingine, kwa mfano kutumia mbolea ya kisasa badala ya kutegemea yale wamekuwa wakitumia hapo baadaye. Kando ya hayo, inabidi wakulima wafunzwe ama wajifunze kupanda mimea zile zinakuwa kwa haraka, kwa sababu mvua haikuji kwa muda mrefu kama wakati wa kale. So naamini hayo yakizingatiwa, tutaimarisha ukuzaji wa chakula barani Afrika.
Shukran Rabong.
Asante.
Sasa tamasha la kitamaduni ya jamii ya Waturkana imeleta afueni kwa wenyeji ambao wamepata fursa ya kujiendeleza kibiashara kutokana na mapato ya bidhaa tofauti wanazouza wakati wa tamasha hizo. Licha ya utamaduni wake, eneo hilo ni miongoni mwa maeneo maskini zaidi nchini Kenya kufuatia ukame ambao husababisha baa la njaa, ukosefu wa maji binadamu na hata kwa mifugo. Mwanahabari wa BBC Ann Okumu anatupa taswira kamili.
Hii ni sherehe ya jamii ya Waturkana na mwaka huu wanaangazia masuala ya maendeleo ya ukanda, amani mipakani na jinsi ya kuikuza utalii katika eneo hili. Na kama kawaida, palipo na sherehe hapakosi watu na hapakosi biashara. Awali nilizungumza na wafanyabiashara mbalimbali na walinieleza jinsi wanavyonufaika na tamaduni hizi na sherehe hii.
Hii ni wakati yetu nzuri ya kuuza hizi shanga zetu. Mpaka wakati ambapo Tobong'lore ilianza, walituletea maoda tukaanza kutengeneza, tumeziuza, tumeziuza. Mpaka alafu sasa unajua sio wakaji peke yake ndio watakuwa kwa kaunti, watakuwa wale wa kawaida na wale hata wageni. Ndio sasa tutauza zaidi na tutakuwa na faida mingi. Unajua wakati ya Tobong'lore tunaongeza bei iko juu kidogo, alafu na hiyo ingine tunauza ile ya kawaida tu.
Tunauza mbuzi kwa wakati ya Tobong'lore kwa sababu biashara ni wengi na wafanya biashara na ni wengi, watu wageni na tunapata kwa wingi na biashara inaendelea, sio vile kuweko mbeleni, lakini wakati ya Tobong'lore biashara iko juu.
Huku wafanyabiashara wengine wakinufaika na tamasha hii, waendeshaji bodaboda hawajafurahishwa sana.
Magari mengi yataharibu kazi ya bodaboda ambayo hatuoni kwa hii town. Kuna magari ametoka mbali anakuja kupanga hapa 50 50. Sisi kibeba watu kutoka town mpaka huko. Na ukifika huko mtu anaanza kupatia 100. Kuambia lete 300, mtu anaanza kelea ama mtu anaanza kuvuruga.
Jina la kwangu ni Lynace Mwashighadi, Majaliwa Mola akiridhia.